Hayyakum wa bayyakum wa jannatu firdaus mathwakum. Ayuha almushahiduna alkiram wassayyiduna wassayidat, awalan usikum wa iyaya bitaqwa Allah wa'lamu anna alfawza ma'a almuttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya. Ndugu zangu watazamaji, mabibi na mabwana, chukue fursa hii adhim ya kumshukuru yeye Allah la zilna ahya, mpaka hivi sasa ametuazima afya na pumzi, na mpaka leo tupo katika khidma ya Uislamu. Alhamdulillah, leo ni siku nyingine ambayo ajaban imekuwa ina kheri ndani yake. Alislam ni'matul uzma wa ni'matul kubra. Uislamu ni neema kubwa na ni neema tukufu kabisa. Wallahi, kwanza tunamshukuru yeye Allah kwa kutupa neema hii ya Uislamu, lakini pili tunazidi kumshukuru kwa kutujalia kuwa wafuasi wake Mtume Muhammad. Hii nayo ni sharafa. Wanasema ikiwa yule mbwa zamani wa Ashabul Kahfi alidodoswa, alidhukuriwa, alitajwa ndani ya Qur'an, ukisema kalbun ni mbwa hupati thawabu, lakini ukimtaja mbwa yule kwa sababu aliandamana na watu wema unapata thawabu. Sasa naye yule kilabu kathirun au akthara, mbwa ni wengi, lakini yule tu alipewa jina, alipata sharafa kwa sababu aliandamana na watu wema. Kwa nini mimi na wewe tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa bwana mkubwa, bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo dini ilivyokuwa tamu, kila sharai lislamu fiha khairun wa salahu lilinsan, kila sheria moja ya Kiislamu ni tamu, ni bora na ina maslahi kwa mwanadamu. Na Uislamu unatufundisha mambo mengi sana. Katika markazi hii au katika jalsa hii, mara nyingi nikikaa nikiweka view za viti vyangu hivi, basi mara nyingi nitakuwa na kibarul ulama fi asrina hadha, nitakuwa na miongoni mwa mashekhe wetu wakubwa katika kipindi hiki, Fadilatu Sheikh Hilali Chawage Kipozeo, rafiki yangu, naweza kawa naye, Sheikh Khamis Othman Khamis wejina wangu, Imamu Masjidi Mtoro, na wengine wengi wahadhiri, kina Mazinge na wengine wengi. Kwa hiyo kiti hiki kinasema sio kiti cha mchezo, kinakaliwaga na watu wazito. Basi na leo pia nimekuwa na mtu mzito, masha Allah. Tunaye Sheikh. Wanasema Uislamu tabia yake haudharau watu, lakini kuna maneno ya Kiarabu yanasema yuqasaru almar'u baina sagharaini hadha al-lisan wal-qalb, mtu hupimwa ule ukubwa wake kwa vinyama vidogo viwili, ulimi na moyo. Hii ndio true size ya mwanadamu. Kwa hiyo hayanuka kuli bodi lote ni bure, mkubwa wa watu ni ulimi na moyo. Kwa hiyo mtu namna gani ulimi wake una maarifa ya kumzungumza Allah. Mtu katika manatiq ana uwezo wa kumpromoti na kumtaja Allah, huyu ni mkubwa, ni kabirun qaumin fa'adhimuhu, ni mkubwa wa watu hata kama ana miaka miwili mitatu, kisha aheshimiwe sana. Nitakupa mfano. Siku hizo Sayyidina Hamza alikuwa akiandamana njiani na Bwana Mtume Muhammad. Sayyidina Hamza ni ami yake Mtume, babake mdogo, akimzidi umri maradufu Mtume. Watu wakamuuliza, ya Hamza, anta akbar am Rasulullah, wewe ni mkubwa au Mtume ndo mkubwa? Basi akasema, Rasulullahi akbaru minni, Mtume mkubwa kuliko mimi, walakin ana ulidtu qabla Rasulullah, sema mimi nimezaliwa kabla ya Mtume Muhammad. Lakini kimaanawia, kwa ulimi wake na moyo wake, Huyu ni mtu mzima kweli kweli. Tunaye Sheikh Ramadhani, ni mkubwa kwa umri ni mdogo na ana miaka michache kweli kweli, miaka 7, lakini ni mkubwa na ulimwengu hivi sasa unatingishika kwa haiba ambayo Allah amempa. Imamu Shafi alihifadhi kitabu cha Allah kwa miaka 7, na Ramadhani anazungumza ilmia, masala ya kielimu, masala ya kidini, masha Allah, na udogo aliokuwa nao, naye ana miaka 7. Waki' bin Jarraha ni shekhe miongoni mwa mashekhe waliomdurusu au waliomsomesha Imamu Shafi. Alikuwa akimwambia Shafi kwa umri wake, akimwambia inni ara nura alilmi ala wajhika fala tutfi bil ma'siya, na kuona una nuru ya elimu usoni mwako Shafi. Nyota njema huonekana mapema, au anasema huonekana asubuhi, usije ukaizima nuru hiyo kwa kutenda maasi. Na mimi na mpa bishara Ramadhan, naambia inni ara nura alilmi ala wajhika fajtahid, unayo taa mwanangu ya elimu, basi jitahidi, insha Allah utafika mbali, na Mwenyezi Mungu amwepushie na aini za watu. Lakini Allah anatuambia pia wataawanu ala albirri wattaqwa, watu wasaidiane katika mambo ya kheri na takwa na uchamungu. Wallahi siwezi kujua hali ya mzee wake, lakini inshallah kheri mzee wake awe multimillionaire, bado tuna haki kama Waislamu, sadaka yetu ndo kuwekeza. Mtume asema idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin, akifa binadamu akaunti yake imefungwa ya thawabu, lakini milango mitatu iko wazi. Akaeleza mengi, mwisho akasema au ilmin yuntafau bih, elimu. Kamfundisha kijana ule ujuzi wake ukampa kheri, ukampa riziki, basi papo hapo. Sasa kuna kilma nitakisema mwishoni, lakini simalize utamu. Naomba kidogo tumsikilize Sheikh Ramadhani, kwa sababu mimi kwa taarifu yake ne leo katika durusu ninazopita misikitini nilikutana na wao, nikakutana na mzazi wake na tutamwona mzazi wake. Alinitambulisha akaniambia tupo pamoja na Sheikh Ramadhani. Sijui alijuaje kwamba namfahamu, kwa sababu mimi kumfahamu nilimfahamu katika social media, lakini katika media yetu hii hakupata kubahatika. Lakini leo alhamdulillah ameletwa, yuko hapa. Lakini nilimuona na mashekhe ambao tunao inshallah katika zama zetu hizi, na wana sauti wakisema wanasikilizwa, Nurdin Kishki, mwingine Uthman Maalimu, na baadhi ya niliona pia durusu za kina mama akihudhuria akitoa mihadhara kwa kina mama, japo sikujua ilikuwa ndani ya nchi au nje ya nchi. Na leo amekuja kwetu, tuna haki kumkaribisha na kumkirimu na kumtia mori, lakini pia ili pia atie wivu na watoto wetu wote tunaomtizama kwamba tumuombe dua na watoto wetu wawe kama yeye. Sheikh Ramadhan, karibu shekhe wetu, utufunze wanafunzi wako. Wewe ndo mwalimu wetu, kwa hiyo tutaka utupe dawa tukae sawa na mambo yako mengi insha Allah. Wanasema mwenye macho haambiwi tizama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya ikhwatul iman, ndugu zangu katika iman, awalan yusikum wa nafsi bittaqwa Allah azza wa jalla. Kwanza kuna budi kujusia nafsi yangu mimi na nyinyi ya kwamba tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Na ninaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kufuata mwenendo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, in the name of Allah, kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Before pushing on, I would like to thank Allah. Kabla sijaendelea, napenda kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla sijaendelea, napenda kumshukuru Allah jalla fi ula, kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kushukuriwa kwa kila kitu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kusifiwa kwa kila kitu. Na ndio maana katika Suratul Fatiha tunasemaga alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mola wa ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, qul, sema, huwa Allahu ahadu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja. Allahu samadu, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kutegemewa kwa kila kitu. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, na wala hakuzaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, na wala yeye Allah subhanahu wa ta'ala hakuna yoyote mfano wake, hakuna yoyote anayefanana naye. Allah subhanahu wa ta'ala hafanani na mtu, na Allah subhanahu wa ta'ala hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Allah subhanahu wa ta'ala hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye uhai wa milele. La taghudhu sinatu wala naum, wala haumpati usingizi wala kulala. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, na ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, vinamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, vinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Al-Malik Al-Quddus, mfalme aliyetakasika. Al-Azizu Al-Hakim, na ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo amemleta huyu mtume. Minhum, anayetokana na nyinyi, anayetokana na sisi. Yatlu alayhim ayat, ili awasomee aya zake. Wayuzakihimu wayuallimu, na atufundishe elimu. Humul kitaba wal hikma, ya hichi kitabu na hikma. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, kabla ya hapo Mlikuwa katika upotevu ulio mbali kabisa. Kabla ya hapo tulikuwa sisi katika upotevu ulio mbali kabisa, kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asingekuja, sisi tungekuwa katika upotevu ulio mbali kabisa. Ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuja na kupewa utume na kusimamisha hii dini ya Uislamu, na kusimamisha hii dini ya Uislamu, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatulingania tukawa ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, good health and the most merciful, most compassionate peace and blessing, most compassionate peace and blessing, kwa kutupa afya njema, na yeye ni mwingi wa rehma na mwingi wa baraka. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah jalla fi ula, Allah subhanahu wa subhanahu, yeye ndiyo Arrahman Arrahim, mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kuwarehemu waumini, wa kana bilmuminina rahima, naye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kuwarehemu waumini. Tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam, maamkizo mema siku ya kukutana naye yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni salama na amani. Ni ipi hiyo siku ya kukutana naye Allah subhanahu wa ta'ala? Ni yaumuddin, siku ya malipo, siku ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ataikunja hii dunia kwa mkono wake wa kiume, alafu kisha Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo atasema, atawatafuta wale ambao waliokuwa wafalme katika hii dunia. Atasema, wako wapi wale ambao waliokuwa wafalme katika hii dunia? Wako wapi? Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo atasema, mimi ndiyo mfalme. Allah jalla fi ula siku hiyo atasema yeye ndiyo mfalme. Siku hiyo ni hatari, ni siku ya balaa, siku ambayo ni ngumu, siku ambayo ya hatari sana. Ndugu zangu katika imani, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Hiyo aya tunaisoma katika Suratul Fatiha wakati tukiwa katika kisimamo cha sala, na maana tunamaanisha kwamba pale tunamwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana katika kisimamo cha sala unatakiwa uwe na utulivu, an ta'budu llaha kaannaka tarah, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama unamuona. Fa in lam takun taraha, kama wewe humuoni, fa innahu yarak, basi ujue yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Allah subhanahu wa ta'ala kila mtu anamuona katika hii dunia. Allah subhanahu wa ta'ala kila mtu anamuona anavyofanya matendo yaliyokuwa mema au mabaya. Allah subhanahu wa ta'ala anamuona. Kama ujifunike mashuka mengi sana, Allah subhanahu wa ta'ala anakuona.
Subhanallah. Subhanallah.
Usizani Allah subhanahu wa ta'ala, usijidanganye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakuoni hata ukifanya maasi. Allah anakuona, na siku ya hisabu Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kukuadhibu, atakuja kukuadhibu siku ya hisabu, atakuingiza katika moto, atakuingiza katika moto wake, moto wake ambao thumma la yamutu fiha wala yahya, humo hutokufa wala hutokuwa hai, humo ni hatari. Tunatakiwa tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na moto wa Jahannam.
Amin.
Ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia ile nyooka. Tunamwomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika njia ile nyooka, ili Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na moto wa Jahannam. Na hiyo njia iliyonyooka ni njia hipi? Hiyo njia iliyonyooka hiyo, sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao aliyowaneemesha. Ndugu zangu katika imani, ni wawapi wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyoneemesha? Hao ni mitume na manabii na waja wema waliotutangulia. Ni mitume na manabii na waja wema waliotutangulia. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala anawaahidi wale walioamini, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat. Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wale walioamini na wakatenda vitendo vilivyo vizuri kwamba la yastaghalfanahum fil ard, kwamba yeye Allah atawapa uongozi katika ardhi, kama staghalfa alladhina min qablihim, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyowapa uongozi wale waliokuwa kabla yao. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia uongozi Nabii Daud. Ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum baina an-nas bilhaqqi wala tattabi'u lilhawa. Ewe Daud, Allah subhanahu wa ta'ala amempa uongozi nani? Nabii Daud. Ewe Daud, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia nani? Nabii Daud. Ewe Daud, hakika tumekujaalia wewe kuwa ni kiongozi katika ardhi na uhukumu baina ya watu kwa haki, wala usifate matamanio yao, wala usifate matamanio yako. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Nabii Daudi asifate matamanio yake. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala khairi lmaghdubi alaihim wala dhalin, wala sio njia ya wale ambao walioghadhibikiwa na wala ya wale ambao waliopotea. Ni wawapi walioghadhibikiwa na ni wawapi waliopotea? Walioghadhibikiwa ni wale ambao wanajua haki, lakini hiyo haki hawataki kuifuata. Ni wawapi waliopotea? Waliopotea ni wale ambao wanawafata wale walioghadhibikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa nini wameghadhibikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Wameghadhibikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu wanajua haki, lakini hiyo haki hawataki kuifuata wakati wanatakiwa waifuate hiyo haki. Haki ambayo ni nini? Haki ambayo ni hii dini yetu ya Kiislamu. Inna dina inda Allaha lislam, hakika dini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Hakuna dini nyingine, hakuna dini nyingine. Dini ambayo itakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya hisabu ni Uislamu basi. Na sisi tunatakiwa tufate dini ya Uislamu, sio dini yoyote. Ndugu zangu katika imani, of Allah be upon his messenger Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amani na baraka za Allah subhanahu wa ta'ala zimfike au zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zimfike au zimfikie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha, hakika Allah, wa malaikatahu yusalluna ala nabii, na malaika wake humsalia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia sisi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi wasallimu taslima, basi na nyinyi msalieni huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anatuambia sisi tumsalie nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, na pia his household and the companions Na watu wake na masahaba zake, masahaba ambao waliofanya juhudi kubwa katika hii dini ya Uislamu. Tumwangalieni Bilal bin Rabah
radhiyallahu anhu.
Radhiallahu anhu. Yeye Bilal bin Rabah alianikwa juani, alafu akaekewa jiwe kifuani, akaambiwa kwamba sema miungu ipo mingi. Bilal bin Rabah alikuwa akisema Allahu ahadu, Allahu ahadu, Allahu ahadu, Allah ni mmoja tu, Allah ni mmoja tu, Allah ni mmoja. Kila akiadhibiwa anasema Allahu ahadu, kila akiadhibiwa Allahu ahadu. Hii ndiyo juhudi ya masahaba. Na tumwangalieni pia Zaidi bin Ars. Zaidi bin Ars, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo pale Taifu, wale wazee wa pale Taifu walivyokusanya vijana wao na watoto wao wadogo. Sasa wale watoto wao wadogo wakawa wanachukua mawe, wanaoguta mawe, wanamrushia mawe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa bahati nzuri, nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna sahaba huyo alikuwa akiitwa Zaid bin Ars. Sasa huyo Zaid bin Ars ndio alikuwa akimkinga nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale mawe yasimpate. Hizo ndio juhudi ambazo masahaba walizozifanya. Sio hizo tu, nyingi sana. Masahaba waliteseka sana katika hii dini ya Uislamu. Sio hizo tu, nyingi sana. Mpaka leo hii sisi Uislamu umetufikia hivi. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, babu zangu, bibi zangu, baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu ndani ya Uislamu, najihusia nafsi yangu. I advise myself first and all of you. Najihusia nafsi yangu na wote kuingiza hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nyoyo zetu, in our hearts, ndani ya nyoyo zetu, kwani tusipoingiza hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nyoyo zetu, basi tutakuwa ni wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yasi Allaha wa rasulahu, na mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume, faqad dhalla dalalan baida, basi huyo amepotea upotevu ulio mbali kabisa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fa inna kulla dalalatin fi nnar, na kwa hakika kila upotevu ni motoni.
Allah.
Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yutii Allaha wa rasulahu, na mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume, faqad faza fawzan adhima, basi huyo amefaulu faulu ulio mkuu. Inna lilmuttaqina mafaza, wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio wenye kufaulu. And to translate it into practice in our daily lives, na kutafsiri katika matendo katika maisha yetu ya kila siku. And actions by becoming conceptions of Allah, na vitendo kwa kuhisi uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwepo na yupo na ataendelea kuwepo milele hata taqumu saa, mpaka qiyama kitakaposimama. Allah subhanahu wa ta'ala yupo, Allah afi.
Our daily life, katika maisha yetu ya kila siku. When we are at home, wakati tukiwa nyumbani, with family, pamoja na familia, with friends, na marafiki, at work, na kazini, while having time for ourselves, na wakati tukiwa na wakati wetu wenyewe, tukiwa wenyewe. Allah bless all of you, na Allah subhanahu wa ta'ala awabariki wote. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailati mubaraka, hakika tumeteremsha Qur'ani usiku wenye baraka. Inna kunna mundhirin, na kwa hakika sisi ni waonyaji. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema litundhira qauman ma undhira abaukum fahum ghafilun, humteremsho ambao ni Qur'ani umeteremshwa ili waonye watu ambao hawajaonywa na baba zao na wazee wao, basi wamekuwa wenye kughafilika. Laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun, imeshawafikia kauli ya haki ila wenyewe sio wenye kuamini. Inshallah, billahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaomba dua yako Sheikh Ramadhani.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت على كل شيء قدير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض وما فيه، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض وما فيه، ولك الحمد كله ولك الشكر كله، ولك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد كثيرا كما أنعمت علينا كثيرا. اللهم تقبل دعاء، اللهم تقبل دعاء. لا إله إلا الله العظيم العليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم تقبل دعاء، اللهم تقبل دعاء، اللهم تقبل دعاء، اللهم تقبل دعاء. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والحمد لله رب العالمين.
Ajaban, ajabu, karama, muujiza. La ilaha illa Allah. Wapenzi watizamaji, hizi ni karama kubwa. Unajua Ramadhani nilivyoelezewa ana miaka 7 mpaka ninavyozungumza sasa, ambayo klipu hii ni leo tarehe 20 na leo tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 21 huu. Huyu mpaka sasa ana miaka 7 hapa alipo. Leo ameingia kwenye nyumba ya Sheikh Uthman. Kwa hakika Amemliza mke wangu na mama yangu pia. Na hapo kati mama alikuwa anataka kuja kwa mjukuu wake huyu. Mama, unaweza ukaja, sijui ulitaka umpe nini. Ulikuwa unakuja hapa, sijui ulikuwa unakuja kumtunza, hata sikujua. Mama alishindwa kuvumilia. Nilimwomba radhi tu asubiri amalize. Mashaallah. Inshallah. Inshallah.
Unaitwa nani? Ramadhani. Mashallah.
Amekuja kutunzwa Ramadhani na bibi yake, mashaallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Haya ni mambo makubwa sana. Nilimwona mama yangu mzazi akisisimkwa, akitokwa na machozi. Ramadhani anajiamini, lakini Ramadhani anaweza kumtongoza na kumadvise na kumshawishi mtu na kumconvince mpaka imani ikaongezeka kwake. Ni kijana ambaye ni mtoto bado hajafika zahra, zahratu shabab. Ni mtoto ambaye Ramadhani ana uwezo wa kuipandisha imani ya mtu na akawa na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya maneno haya ni kabuli, ni maneno yenye nuru na yanatoka katika moyo. Kilichomfikisha hapa kijana Ramadhani, kwanza anaipenda kazi hii ya ulinganizi, na hii ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huko nyuma huko kuna mzee alitenda kazi mpaka huyu kijana akapatikana. Allah asema, ana Allah idha atitu raditu wa idha situ ghadibtu wa idha ghadibtu fala'antu wa idha la'antu fa inna la'anati tasulu ila sab'i min alwaladi au idha raditu baraktu fa idha baraktu fa inna barakati tasulu ila sab'i min alwaladi. Mi Mola wenu mkinitii naridhika, nikiridhika ninatoa baraka, na hizo baraka zangu zinaenda mpaka kizazi au ukoo wa saba au mtoto wa saba. Na kinyume chake nikiasiwa natoa laana, na laana yangu inaenda mpaka mtoto wa saba. Hawa watoto waliolaanika hawa tunawaona mtaani, watoto wadogo wamehifadhi nyimbo, watoto wadogo wakisoma dini hazikai vichwani mwao, watoto wadogo wana matusi makubwa makubwa. Hawa nyuma kuna wazee walitenda waasi. Kwa hiyo ni wajibu baba yake Ramadhani mara kwa mara muombee wazee waliopita dua. Hamuoni juhudi gani walitekeleza mpaka kupatikana mtu kama huyu. Na inshallah mimi nampa baraka zote, atafika mbali. Wasia wangu kwake kama mwalimu au kama mzazi wake, mimi namuhusia huyu mtoto mumsimamie masomo, asome. Inna ma'arakata al-yawm ma'arakatu al-ilmi, vita vya kileo ni vita vya kiilmu. Hata mimi amenitia ghera, amenitia wivu. Tunaambiwa sio kuwa na wivu haendi peponi. Katika darsa yangu nimesema nilikutana na Ramadhani msikitini. Ilikuwa ingetosha tu pale msikitini, lakini nilihitaji pia afike hapa kwangu kama studio kuu. Kwanza pia hata wanangu wapate ghera, watutumuke, wawe na hamu kama yeye. Katika wanangu kuna mmoja anatamani kweli kweli kuwa kama kopi ya baba yake, na mimi namwambia kazana. Lakini pia vile vile Ramadhani namna anavyozungumza, kwa sisi watu ambao tumezoea hizi mimbari, ni mtaalamu. Halafu ana maudhu, hana maudhui moja. Mimi nimepata kuwaona watoto kutoka nje wamerushwa katika mitandao wanaongea Kiarabu, lakini mada zake ni mbili tu, sijaona mada ya tatu, mada ya nne. Lakini huyu kama CD ikitoka hii na kuja nyingine, inatoka nyingine, ni mahiri. Alafu amehifadhi kwa umri wake vitu vingi sana. Hii ni karama kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mtoto aombewe sana dua za kuepushwa na aini na mahasadi. Sasa watu ambao Na umsimamie baba yake kwa jambo ambalo watu wasimharibu na watu wasimtumie kwa maslahi yao, wamtumie kwa maslahi ya dini, ili Allah azidi kutia baraka zake. Shabaha yetu ikiwa kwa mtoto huyu ni dini, kwa sababu watu wengi, hata alivyokuwa msikitini niliona baadhi ya watu walilia, na ni kivutio cha watoto wenzie, wanavutika, wanataka wawe kama Ramadhani. Wakati tunatoka msikitini, huyu mwanangu nilokuwepo naye kule msikitini, wallahi aliniambia, baba, Ramadhani amenichanganya sana. Nataka jambo lolote unisimamie, kama ni kunipasua nipasue, kama ni kunicharaza. Nikamwambia acha aende nyumbani na wadogo zako wakamuone wapate wivu vile vile. Hakuna mzazi ambaye hatutamani, watoto wanatushinda ya akhi. Hakuna ambaye hatutamani. Sasa huu ni muujiza. Sasa mimi nasema hamtoi katika kheri fahuwa yukhalifu lakum, isipokuwa kinakurudieni. Anfiqa tutwa, ukitoa unapewa. Ukitatua shida ya mtu, Allah anaanza kutatua za kwako pia. Kwa hiyo mimi nasema maisha yetu ya Kitanzania yanafahamika. Msaada wangu wa mwanzo mimi kumbarikia na kumkirimu mwanangu huyu ni kumleta kwenye social media na kumpa muda aongee vile anavyotaka. Kwa hiyo vile vile Waislamu ambao wameona taarifa hii, Sheikh Uthman ana mambo mengi na ana majukumu mengi ambayo anapewa mara zote. Tamani hata jukumu la huyu bwana nkamatemie. Kwa hiyo inshallah tusaidiane katika masala ya kheri. Msimwache hivi hivi, kwa sababu maisha yetu tunajua tunavyoenda nayo. Huyu mimi nina imani, japo hakunieleza hivyo kwa hakika, lakini zinahitajika kampani kwake, asome, aendelee, kwa sababu wanasema wanawachuoni kuna sifa sita za kupata ilmu Ramadhani. Sifa sita we unazo miongoni mwazo. Sifa ya mwanzo ni mtu awe na sifa ya dhaki. Dhaki, mtu akiwa hana sifa ya dhaki hawezi kupata ilmu. Dhaki ni mtu genius, abqariyan fil hifdh, mtu ambaye sio wa kusahau sahau, ananasa. Imamu Shafi duna ashara sinina, chini ya miaka kama hii alikuwa ashasoma vitu vingi, lakini kichwa chake kilikuwa kama kompyuta. Alikuwa akisoma huku huku, kama hajaambiwa asome, akitizama tu ana hifadhi bila yeye mwenyewe kukusudia, anahifadhi bila yeye mwenyewe kukusudia. Amehifadhi zaidi ya mahadithi milioni kichwani mwake ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi zamani wakati nipo chuoni pia nami nilisoma mdogo. Kwa kweli Mwenyezi Mungu alinibarikia, nilikuwa na kumbukumbu sana. Ilikuwa tukisomeshwa kama ni hadithi riadha, basi mimi wakati ule tukifunga ile hadithi naisoma vile inavyotakiwa. Ilikuwa mwepesi sana, ilikuwa mwepesi sana, na hata darsa za usikilizaji na mambo mengi, mambo magumu magumu kama yale ya nahau, ilikuwa tunafundishwa darasani kwa pamoja, lakini baadaye tukifanya mtala, mimi nawasomesha wale wenzangu, na walikuwa mara nyingine mashallah wakinizidi umri, ni watu wazima kweli kweli. Tulikuwa wawili katika chuoni hili, hata shekhe wangu alilitolea ushahidi na shekhe wangu akanipenda sana. Kwa hiyo mwenye sifa ya kichwa kunasa, huyu ana sifa ya ilmu, msaidieni huyu kijana huyu, kwa umri wake anayo hiyo sifa ya ilmu, ananasa kichwa chake mashallah ni mashine. Sifa ya pili ni sifa inaitwa irshadati almuallim, kumganda, kuandamana na mwalimu. Ina maana huyu zile taalimu zake alipokuwa akizichukua alikuwa akiriwaindi kwa mahaba. Ina maana ana istibari, ana uvumilivu katika kutafuta jambo. Sasa kuna sifa ya mwanzo ambayo sifa aliyokuwa nayo ni genius. Sifa ya pili Hata Mtume alikuwa akiwataja mitume wenziwe, kila akimtaja Sayyidina Shuaibu asema hakadha dhalika khatibu al-anbiya. Sayyidina Shuaibu bin Yashjan alikuwa ndo mfasaha wa mitume. Pia ufasaha ni alama ya Allah kuwepo. Mtume alikuwa fasaha. Na mimi chuoni mada zile mwalimu alikuwa akinipitisha akiniambia mimi ni fasaha, huyu ni fasaha. Na si kila mtu anaweza kuzungumza ya shekhe, usilione ni jambo dogo hili.
Kubwa sana.
Hili ni jambo kubwa. Pengine hata we babake hufui dafu.
Hatari.
Hongera Ramadhani. Hongera sana mwanangu, nakupenda kwa ajili ya Allah. Nampenda sana. Kwa hiyo inshallah tupate mawili kutoka kwa mzazi wake, alafu atutajie na namba yake ya simu kidogo inshallah. Mawili atuambie kidogo kwa kifupi tu historia ya mtoto wake. Si vibaya akatuambia na kama kuna changamoto zozote pia zote katika njia za kheri. Nimewapendeza. Inshallah piteni huko na kule, pale tunapokwama tuambiane inshallah. Tunapoweza tutasaidiana. Mwenyezi Mungu awalipe. Mmeniambia mna safari tena mashallah. Mwenyezi Mungu akufikisheni salama katika safari yenu. Pelekee babake maiki inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi bilkitabi wa sunnah. Alhamdulillahi ala ni'mati alislam. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndugu zangu katika imani, hapana budi kujusia nafsi yangu mimi na nyinyi kwamba tumche Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina mimi naitwa Baraka Ramadhani Zaidi Baraka, na ni mwanangu tu Ramadhani Baraka Ramadhani Zaidi Baraka. Alhamdulillah, ana umri wa miaka 7 inshallah. Anasoma shule ya msingi Kiluvya kwa Koma, shule ya msingi ya serikali inshallah, alhamdulillah.
Si darasa la kwanza.
Yupo darasa la kwanza inshallah. Basi inshallah sina mingi kuongea inshallah.
Mashallah.
Inshallah.
Alhamdulillah.
Rabbil alamin.
Vizuri sana, vizuri sana. Umesema na umri wa miaka 7.
Ndio.
Labda kuna changamoto gani katika kutafuta elimu yake ya kidini Sheikh? Na umemuunganisha na chuo chochote?
Alhamdulillah. Katika elimu ya kidini inshallah kuna mwalimu ndio anamsomesha kwa sasa hivi, kwa sababu kuna ndugu yetu katika imani anaitwa Sheikh Abdul Qadir Al-Jaitan ndio alijitolea kumsimamia baadhi ya elimu yake. Maka inabidi nitafute mwalimu ambaye anaweza kumfundisha akaendelea labda elimu yake huyo hapo inshallah. Nikamtafuta mwalimu ambaye anaitwa Sheikh Maulidi ambaye kipindi yupo chekechea alikuwa anasoma Darul Arqam ipo pale Kibaha. Sasa kuna mwalimu ambaye alikuwa anampitia pitisha naye inshallah huko shuleni, ndio ilibidi nikamtafuta, ndo sasa hivi anamsomesha somesha inshallah.
Pengine kuna nguvu yoyote unahitaji hapo?
Inshallah nguvu inahitajika inshallah, alhamdulillah, kwa sababu ni juhudi ya juu. Kwa sababu mtu mwenyewe anapenda kutoa mawaidha mwenyewe. Kwa hiyo aniforce bwana Sheikh, baba nataka tukatoe mawaidha msikiti fulani, msikiti fulani. Au labda uoga na aliko sometime. Sasa mimi uoga nikialikwa sasa siwezi kusema tu nipe kiasi fulani, siwezi yani kwamba nipe nitumie hela, hapana inshallah. Kwanza mimi mwenyewe kaenda mwenyewe inshallah kujitolea tu. Au wenyewe naweza kuniomba na bana unahitaji nini? Naambia bana kama nauli inshallah, nauli ya kwenda kurudi inshallah nitumieni. Kwa sababu yeye anakuwa ananitumia inshallah.
Sawa sawa.
Inshallah.
Basi mpe Sheikh Ramadhani atupe namba za mawasiliano kidogo.
Namba ya mawasiliano ni 0744 627 303.
Rudia tena.
0744 627 303.
Mashaallah. Haya, mashaallah, tumemsikia baba yake shekhe letu Ramadhani, alhamdulillah, akieleza uhalisia wa maisha ya mtoto wake. Nimefurahi, kumbe anapenda mwenyewe kwenda kutoa mawaidha msikitini. Mara nyingine watoto wetu hata kuswali hawataki. Amerika ni huko, kina mama wananipigia na kina baba simu, wanalia sana, shekhe, leo tu maskini. Kuna mama mmoja, Allah amuongozee binti yake, alinipigia simu, binti yake anamwambia mimi sitaki Uislamu, nataka kurtati, nataka kutoka katika Uislamu.
Subhana.
Hii ni hatari kubwa sana. Sasa mtoto huyu anapenda, sasa tumtieni moyo watu wenye fursa zao. Hapo ndo penyewe. Abdallah bin Umar, sitoi tena mawaidha, shekhe kashazungumza, na si mbele ya mashekhe hatuzungumzi tena. Anasema Abdallah bin Umar, qiwamul hayati bi arba'a, maisha yanasimamia miguu minne. Mguu wa mwanzo, alimun amilun biilmihi, apatikane mwanachuoni mwenye kufanyia kazi ilmu yake. Mguu wa pili, jahilun la yastakbiru an yataallama, apatikane mjinga ambaye hana kiburi wala majivuno ya kusoma kwa shekhe, la aibu fi masala. Mguu wa tatu, wa ghaniyun la yabkhalu bimalihi, pia apatikane tajiri ambaye hana mkono mfupi, sio bakhili wa mali yake katika njia za kheri kama hizi. Mguu wa mwisho apatikane wa faqirun la yabiu akhiratahu biduniyahu, fakiri ambaye haiuzi akhira yake kutafuta dunia yake. Lakini faidha lam ya'mal alalim biilmi, kama mwanachuoni ataacha kufanyia kazi ya elimu yake kama anavyofanyia kazi huyu, basi yastakbiru jahiru an yataallama, na mjinga naye hupata jeuri na kiburi ya kusoma. Shekhe hajitumi. Faidha yabkhalu lghaniyu bimali, na tajiri akianza kuwa bakhili na mali zake, baa faqiru akhiratahu biduniyahu, basi na fakiri naye anaiuza akhira yake kwa kutafuta dunia yake. Asema potelea pote, yatakayokuwa na yawe mbele kwa mbele, na mimi lazima ni make it katika ulimwengu. Sasa maneno haya yanaashiria kila mmoja ana responsibility, ana jukumu juu ya bega lake, na wallahi huchomoki. Kama we si shekhe, basi jahili. Jahili si matusi, ni mtu ambaye hajui. Yaani kama si msomi, mjinga, hapo hukosekani. Kama si tajiri, basi lofa, maskini. Sasa wewe tajiri, jukumu lako ni lipi? Hupati dhambi, tena ni mahabubun, ni jambo lenye kupendeza mno. Kijana kama huyu kutafuta njia yoyote ya kumtia moyo ili aipende dini, hata ukimtafutia kajigari apelekwe hapa na pale. Kuna watu tuna magari au wana magari mpaka huko wani yamekaa tu hayatoki.
Kweli.
Wallahi ladhimu kwamba bwana usiahidi mengi alafu anayetoa haulizi. Mtu unampa mtihani, mnahitaji nini? Wewe usitupe sumenti, wewe usitupe, tupe hela tu, ukitupa tutajua tunahitaji nini. Hata mimi watu huwa wananipaga mtihani kwamba shekhi, wewe ukiwa na shida yoyote sema. Sisemi. Anayetoa haulizi, unatoa tu. Na asili ya dini ni infaq. Kwa hiyo tumsaidie kijana, mimi nasema hivyo, tumsaidieni apate, maanake akisaidika huyu kwa ile hali yake ya utoto atazidi kuwa na hamu na dini, tutakuwa tumemlea na watoto wengine watapenda. Kwani kule kwenye musabaqati alqurania, kwenye mashindano ya Qurani, kwa nini wanapewa magari wale watoto? Kwa nini wanapewa kuwa na mori kupitia lile wanaofanyia, wanaosimamia mashindano hayo, Allah awalipe.
Watoto wamekuwa na uchungu wa kuhifadhi Qurani hatari. Mimi nina vijana katika ninawasomesha, kuna mmoja ni hafidhi, alihifadhi kwa juhudi. Nikamwambia, mbona wewe unataka kuhifadhi namna hii? Ambia kule South kakaangu kapelekwa Botswana, kaenda kuswalisha, kapewa pesa kweli kweli. Kwa hiyo ustadhi, mimi nitaka malize juzuu. Yaani msomaji ananichosha mimi. Naambia tutaendelea baba kesho. Ah, shekhe shekhe, twende. Saa 9 usiku hiyo mtoto mpaka anamaliza Qurani yake. Kwa hiyo nafikiri nimefikisha ujumbe, niseme wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa jazakumullahu khairan ala husni ismaikum wa jazakumullahu khairan ahsana aljazaa wa jazani wa jazakumullahu khairan, shukran shukran wa ila liqa.